Nani kama wewe? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe? Kama wewe Bwana. Mungu wetu. Oh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Kama wewe Bwana. Mungu wetu. Oh, nani kama wewe? Kama wewe. Unaweza kuongeza sauti yako tena kwa Bwana. Paza sauti yako, mwambie Bwana hakuna kama wewe. Oh, nani kama wewe? Kama wewe. Kama wewe. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna. Hakuna kama wewe. Sijaona kama wewe. Hakuna. Sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii. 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 Yesu, mimi sijaona una nguvu namna hii. Mimi Baba sijaona una nguvu namna hii. Sijaona una nguvu namna hii. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana, hakika sijaona kama wewe. Naam, ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani mwenye nguvu kama wewe Bwana? Ni nani anayeponya zaidi yako Yesu? Ni nani anayetulinda kwa viwango vingine kama wewe Bwana? Sijaona kama wewe mwenye nguvu kubwa namna hii. Sijaona, sijaona anayetuepusha na mitego ya yule mwovu. Mwenye nguvu namna hii sijamuona Yesu zaidi yako. Sijaona. Mimi sijaona. Uko mwenyewe Yesu, uko mwenyewe Bwana, uko mwenyewe. Wewe unayepigana kwenye kiti chako cha enzi kwa ajili yetu, uko mwenyewe, sijaona kama wewe.
Tamani Bwana Yesu kwa neno lako ukatupate kutubeba, ukatembee pamoja nasi katika mwaka huu wa 2025. Bwana Yesu, tuko Jumapili ya kwanza na tunatamani tuweze kuifikia Jumapili ya mwisho ya mwaka huu, e Bwana, tukiwa kwenye wingu lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Neno la Mungu tunalipata kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu mlango ule wa 6 mstari ule wa 47 hadi 40 hadi 52. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu mlango ule wa 47 hadi 52, neno la Mungu linasema: Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Amen. Amen. Tuketi. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2025. Ni Jumapili ya kipekee sana kwetu, lakini ni Jumapili iliyo ya muhimu sana kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ibada ya siku ya leo tumesema kwamba tutakuwa na maombi, lakini katika ibada ya siku ya leo tutashiriki ushirika mtakatifu, maana yake tukishiriki mwili na damu ya Yesu Kristo katika dhana ya kuweka agano na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Katika ile Mathayo 26:28 anasema, na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndiyo damu ya agano. Na leo tunaenda kuweka agano na Mungu la kutembea pamoja naye kwa mwaka wa 2025. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Tukirudi kwenye somo ambalo tumelisoma hivi punde, ni kisa ambacho kiliwahusu wanafunzi wake pamoja na watu kadhaa ambao walikuwa kwenye mtu, ambao walikuwa kwenye hii merikebu. Lakini katikati ya bahari merikebu ikafika mahala ikawa imepata msukosuko. Bahari ikawa imechafuka, na kwa sababu bahari imechafuka, chombo kikaanza kuyumba, na kilipoanza kuyumba wakaanza kutafuta namna ya kukinusuru, na ndio maana anasema wakapiga makasia. Maana yake kila mmoja alikuwa anajaribu namna ya kujiona kwamba anashughulika kile chombo kisonge mbele, lakini katika kusonga mbele waweze kunusurika. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiwa katika hali hiyo ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi, imejawa mashaka, imejawa hofu za kwamba hivi unafanyeje? Hata kama walikuwa ni wengine ni wavuvi, wengine walijua kuogelea, lakini bahari imechafuka. Kwa hiyo kuogelea ni kazi ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni rahisi kuogelea kama bahari imekuwa shwari, lakini inapokuwa imechafuka, maana yake hata namna ya kuogelea inakuwa ni ngumu. Na ndio maana anasema kulikuwa na upepo mbisho, maana yake haikuwa upepo ulio wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Wakiwa kwenye mahangaiko hayo, Yesu anawatokea, lakini wakiwa katika hali ya kutokumtambua, kwa maana kwanza akawa anatembea juu ya nini? Juu ya maji. Hebu chukulia katika mazingira ya kawaida.
Tembea kwenye maji, hali itakuwaje? Wao wanasema wakaona, wakafikiri kwamba wameona kivuli. Maana yake kama vile wanataka kusema waliona pepo la aina fulani likitembea juu ya nini? Juu ya maji. Na ndiyo maana kilichofuatia wakapiga mayowe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakapiga mayowe, maana yake sasa wanaona ni hatari. Wana hatari ya bahari, wana hatari ya mawimbi, wana hatari ya mtu anayekuja akitembea juu ya nini? Juu ya maji. Hao watu walikuwa kwenye shida ngumu sana, wakapiga mayowe. Ni kwa sababu hawakumfahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Walipopiga mayowe, anasema kwamba alitaka kama vile anataka kupita. Maana yake anataka jue, je, hao watu wananielewa? Hawa watu wananifahamu? Maana yake kama watanifahamu wataniita, watasema Yesu, wenzie tunaangamia huku. Lakini akaona hata huko kufahamu hawajamfahamu, akaamua arudi, alafu akapanda kwenye merikebu. Alivyopanda kwenye kile chombo, alafu upepo ukafanya nini? Ukakoma. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, 2025 bila Yesu hatuvuki. 2025 bila Yesu ni kazi ngumu, kwa sababu ndani ya safari kuna misukosuko mingi, ndani ya safari kuna mawimbi, ndani ya safari kuna hatari, ndani ya safari kuna vitu vyenye kutukatisha tamaa, ndani ya safari kuna vitu ambavyo vitafika mahala utakata tamaa hata usione njia inaweza ikapatikana wapi, kama hawa ndugu zetu. Lakini Yesu akiingia ndani ya maisha yetu, chombo kitatulia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwenye mstari wa mwaka huu unasemaje wapendwa? Hebu tuseme wote, Bwana Yesu apewe sifa. Mjue sana Mungu. Yaani ili Yesu akae ndani yetu, na tena asikae kidogo kidogo, akae kwa wingi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji tutembee na Yesu, na ndio maana leo tunaweka agano na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweka agano na Bwana kwamba Bwana utakapokanyaga na sisi ndio tuwage tumekanyaga hapo hapo. Musa alisema, Bwana usipoenda pamoja na mimi na mimi siondoki. Na sisi tunaweka agano leo na Mungu kwamba Bwana ukiona mahala hapo upo na sisi hatutusiwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Mahala ulipo na sisi tuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu tunajua kwamba peke yetu hatuwezi. Sasa ili tutembee na Bwana, mambo matatu tuyafanye. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, kama alivyosema, mjue sana Mungu. Ayubu alikuwa si kwamba alikuwa hamjui Mungu, na ndio maana ukisoma kwenye mlango wa kwanza anasema kwamba alikuwa ni mcha Mungu, lakini yule rafiki anapokuja anaambia Ayubu, kwa hali hii mjue sana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisemi watu wa Mlandege hatujaokoka, tumeokoka, tuko vizuri. Sisemi kwamba hamjawa na Roho Mtakatifu, tunaye Roho Mtakatifu. Sisemi kwamba hamjui Mungu, tunamjua Mungu, lakini tunachopaswa kumjua sana. Yaani katika wakati huu, kama ni wakati ambao tunahitaji kumjua Mungu na tunahitaji kumjua sana, kwa sababu ya malengo na mikakati tuliyo nayo, ni kwa sababu ya viwango ambavyo tunahitaji tuvifikie, ni kwa sababu ya namna ambavyo tunahitaji Mungu atuvushe, ni lazima tumjue sana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tumjue sana Mungu, tusiwe kama hawa jamaa. Hawa hawakumjua sana Yesu. Walimjua Yesu aliyekuwa ng'ambo ya mto, lakini kwamba wanamjua Yesu aliyekuwa anatembea baharini hawakumjua, wakasema waliona kivuli. Tusimjue Yesu kama kivuli, tunatakiwa tumjue kwamba huyu ni Yesu anatembea baharini. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Yesu ambaye anatakiwa atuvushe. Ni lazima tumjue sana Mungu.
Ukisoma katika Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, na hapo ndipo utakapofanikiwa sana katika njia zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatamani tuvuke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini lazima kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwetu. Tuyatafakari maneno yaliyoandikwa katika kitabu kile usiku na nini na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Jambo la pili, tuombe. Jambo la pili, tunahitaji kuomba, watu wa Mungu. Jambo la pili, tunahitaji kuomba. Swala la kuomba sio la kikundi. Swala la kuomba si la kikundi cha fellowship. Swala la kuomba sio la watu fulani. Swala la kuomba ni swala la kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Petro alipokuwa amefungwa, hawasemi kikundi fulani kilikana kuomba, anasema kanisa liliomba. Kanisa lilifanya nini wapendwa? Liliomba. Kanisa, sio watu, sio kwa kikundi fulani ndio kalikuwa kanaomba. Kanisa ndilo lililokuwa linaomba. Na hapa watu wa Mungu, hapa watu wa Mungu, Waluteri tunafeli, sijui tunafeli wapi. Waluteri tunafanya nini wapendwa? Tunafeli, sijui tunafeli wapi, wakati sisi ndio watu wa neno. Ukisikia watu wa neno ni Waluteri, watu wa maombi ni Waluteri. Martin Luther alikuwa ni mwombaji. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuwa kwenye misukosuko, alipokuwa kwenye shida, ndipo aliposema kwamba nilipokuwa kwenye shida ndipo nilipoomba sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Yaani hao watu wengine wanakopi kwetu wapendwa. Alafu sasa sisi hizi ndio tunasema tukiwa na shida tunaenda kwenye vikundi vya maombezi, sijui tunaenda wapi. Kumbe sisi ndio waombaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Kiluteri ni kanisa la maombi, limejengwa katika msingi wa maombi, limejengwa katika kumjua sana Mungu, na ndio maana Waluteri hatujawa wababaishaji wa vitu vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Waluteri sio wababaishaji, sijui mara tufanye hiki mara hiki, sijui keki ya upako, sijui nani. Sio watu wa aina hiyo. Sisi ni watu tunaomjua Mungu na nguvu zake na uweza wake na utendaji wake katika kuomba, katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa sababu wapendwa, tukikwepa kuomba, sio kwamba majaribu tumeyaahirisha, sio kwamba dhiki tumeziahirisha. Majaribu yako pale pale na shetani yupo kazini. Tusipoomba anachukua, inakuwa fursa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Watu wa Mungu tunahitaji kuomba. Sawa, watu wa Mungu. Wasiomcha Mungu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Sisi hatuendi kwa waganga wa nini? Wa kienyeji. Sisi silaha yetu ni Mungu, na kama silaha yetu ni Mungu tunahitaji kuomba. Na ndio maana kwenye Wafilipi anaeleza kwamba, anasema kwamba omba, msijisumbue kwa jambo lolote. Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa jambo lolote isipokuwa kwa kusali na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji wakati watu wa Mungu, wakati fulani tukisema leo tuna mkesha wa maombi, kanisa zima limejaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Hata kama hujui wewe, endelea kusema hivyo kama anavyoomba, lakini kwa nini tuseme hivyo? Wote tunajua kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Jambo la tatu, kushiriki mwili na damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Peke yetu hatuvuke wapendwa. Aliyekufa msalabani yuko mmoja. Sawa, watu wa Mungu? Na kwa njia ya kifo chake, njia ya damu yake, sisi tumepata kuokoka. Na ndio maana Bwana anasema kila siku wapendwa, yaani kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo ni kitu cha muhimu sana kuliko ni kitu kingine chochote. Na ndio maana tunapozungumzia habari ya kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunasema tunatakiwa kushiriki damu ya Yesu mara nyingi iwezekanavyo. Kwa nini tunasema hivyo?
Ni kwa sababu peke yetu hatuwezi. Tunahitaji damu ya Yesu kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji damu ya Yesu kila wakati. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Na hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa kama damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikitajwa damu ya Yesu hata kuzimu kunatambua. Ikitajwa damu ya Yesu hata wachawi wanatambua. Ikitajwa damu ya Yesu, tukijifunika kwenye damu ya Yesu, tukiweka agano kwenye damu ya Yesu, tukijichonga kwenye damu ya Yesu, hakuna hata mchawi atakayetusogelea kwa sababu ya damu ya nani wapendwa? Damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ndani ya damu ya Yesu ndiyo yenye kutuvusha. Damu ya Yesu wapendwa, damu ya Yesu ndiyo yenye kuweza kutuondolea na magonjwa. Sio hayo maji, sijui maji ya nini, sijui maji ya nini wanachota huko na kule. Damu ya Yesu, kunywa damu ya nani wapendwa? Ya Yesu, damu ya Yesu, kunyweni damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisogea mbele za Mungu ukashiriki mwili na damu ya Yesu kwa imani, mimi ninaamini kwamba vyote vinafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Wewe sogea leo kwa imani, kwa imani, sio unakuja unajaribu, sio usije kwa mazoea, usije kwa mapokeo. Na ndio maana wanatuitaga wakati fulani kwamba sisi ni makanisa ya mapokeo. Mimi huwa nasema no, hili sio kanisa la mapokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Hili sio kanisa la nini? La mapokeo. Ni kanisa ambalo linakwenda na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa njia ya sakramenti, ukishiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, uwe na hakika tumbo lilifungwa, uzao haupo, kwa jina la Yesu linafanya nini? Linafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na laana na mikosi vinakufuatilia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, laana na mikosi vinafanya nini? Vinakatika kwa damu ya nani? Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu maagano. Si ndio watu wa Mungu? Kila siku tunaomba maombi ya maagano, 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 maagano. Kiboko ya maagano iwe ya mababa, ya mababu, ya nani, ni damu ya nani? Damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu, tuna hakika kwamba tunao ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana siku ya leo tunashiriki, si kwa sababu ya taratibu, si kwa sababu ya kusema mwishoni mwa mwezi huwa tunashiriki damu ya nini? Ya Yesu. Hatushiriki kwa mtindo huo watu wa Mungu. Tunashiriki kwa sababu ya lile agano tunaloenda kuliweka. Tunashiriki leo damu ya Yesu ni kwa sababu ya covenant. Tunaenda kuweka agano na nani? Na Yesu, kwamba Yesu, leo ninaweka agano na wewe. Leo ninaanza wiki la kwanza. Bwana Yesu, ninahitaji kutembea na wewe. Ninahitaji kutembea na watoto wangu. Ninahitaji kutembea na biashara zangu. Ninaweka agano na nani? Na wewe Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Agano, agano. Na ndio maana siku ya leo tukasema hatuendi kwa haraka. Kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu wa Mungu ni hivi. Shetani anatupiga chenga padogo sana. Yaani padogo, padogo. Anapotupigia chenga, anatupigia chenga padogo sana. Anasema hao watu nikiwaondoa kwenye uwepo wa Bwana, halafu nikawapeleka mahala fulani, watafanya, lakini hawana uwepo wa Bwana. Hawana kibali na nani? Na Bwana. Na kwa sababu hawana kibali na Bwana, nitawapiga. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akituachilia tukawa na agano na Bwana, tukienda kwenye biashara tunafanya biashara tulizo na agano naye. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake tulipo kwenye biashara na Yesu yupo, na malaika wa Bwana wamo. Wakati wengine wanaleta majini kwenye biashara, sisi tunao malaika ambao Bwana amewatuma ili watutumikie, kwa sababu anasema malaika ni viumbe vya Mungu ambavyo ameviweka ili vitutumikie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Wengine wanapoenda kwenye biashara na ilizi, sisi tunaenda na damu ya nani? Na damu ya Yesu. Hiyo biashara wapi na wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima sasa anatuondoa kwenye uwepo kwamba tusipate neema ya kupokea vitu kutoka kwa Bwana kisa tuna haraka. Halafu liko na haraka anaenda na kupiga. Kwa nini usitulie?
Ujipange vizuri. Unapoingia Jumatatu kwenye biashara umekuwa full. Bwana Yesu apewe sifa. Umekuwa nini? Full. Uwepo upo, baraka zipo, kila unaloligusa linapata kibali mbele za nani? Mbele za Bwana. Mtu mmoja alisema kwamba to work hard, yani kufanya kazi kwa bidii tu, wala sio kwamba ndio mwanzo wa mafanikio. Mafanikio ni pale tunapofanya biashara, tunapofanya kazi zenye kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna mwingine anafanya kidogo alafu anapata vingi. Mwingine unafanya kazi sana alafu unapata kidogo. Kwa hiyo kumbe mafanikio yetu hayako katika kufanya kazi tu, ila tunafanya kazi zina kibali. Je, tunafanya kazi mikono yetu imefanyika kuwa baraka? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Yusufu kila alipoingia, alipofanya kazi zikapata kibali hata mbele ya mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Yakobo alipokuwa akifuga ng'ombe wale kondoo kule alikokuwa ameenda utumwani, zile kondoo nazo zikapata nini? Zikapata kibali, zikazaliana. Kwa nini? Kwa sababu ipo mikono iliyojawa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikisoma kitabu fulani kinasema The Blessed Hand, kwamba mikono ya mtu aliyebarikiwa, alikuwa ni daktari, yeye kupitia kwake hakuna hata mgonjwa hata mmoja aliyefia mikononi mwake, kwa sababu sio kwamba kwa sababu yeye anatibu sana, ila wagonjwa wanapita kwenye mikono iliyobarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu leo tuweke maagano na mikono yetu kwamba Mungu abariki kazi za mikono yetu, abariki mikono yetu. Tunaweka agano kwamba Bwana, tunakuja mbele zako, mikono yetu iwe mikono iliyo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani tunasema watu hawamtolei Mungu, hawana hela, hawana, mikono haijabarikiwa, mikono haina kitu. Wanafanya kazi mwaka mzima, amepata 50,000. 50,000 ataahidi shilingi ngapi? Atapata shilingi ngapi? Ataahidi shilingi ngapi? Ndio hiyo unaiona ameahidi shilingi 5,000 kwa mwaka. Maana yake hii, yani nakupa tafsiri kwamba tunahitaji maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Lakini kama Bwana atabariki kazi za mikono yetu, maana yake kila tunalolitenda litapata baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Likipata baraka, si tutamtolea Bwana, tutafanyaga nini hela? Zaidi tukisema kujenga, tutamjengea Bwana kwa sababu hela zipo. Na ndio maana tunasema leo tunaweka agano. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweka agano Bwana, tunaweka agano kwa njia ya damu yako, tunaweka agano kwa njia ya mwili na damu yako. Leo tuitwe wabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuite nani wapendwa? Wabarikiwa, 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 wabarikiwa. Kwa sababu Ayubu alikuwa na mali, alikuwa na ngamia, alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu. Ukienda Ibrahimu alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu. Hawa alafu anasema walikuwa wacha Mungu. Kwa nini sisi tuwe wacha Mungu halafu tule kwa kubahatisha? Tuwe wacha Mungu lakini tuvae kwa kubahatisha. Tuwe wacha Mungu biashara zetu zinakufa. Ni lazima tuweke agano na Bwana kwamba Bwana, tumeweka agano na wewe, kwa nini biashara yangu inakufa? Bwana Yesu apewe sifa. Halafu atasema na wewe, atasema pale hujakaa sawa sawa, tengeneza pale, tengeneza pale, tengeneza pale. Halafu Bwana akikaa kwenye biashara zetu, biashara zetu zinapata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, usikose leo. Leo maadamu mmebatizwa, Bwana Yesu apewe sifa. Usikose kushiriki meza ya nani? Meza ya Bwana. Mimi maisha yako uliyo nayo, mimi hayo siyajui, unajua wewe. Na ahadi ya ubatizo uliahidi wewe, na toba unayotubu mimi sifanyi nini? Sijui, ila kuja mbele za Bwana katika hali ya unyenyekevu. Hata wakati mwingine wapendwa, dhambi zinatufuatilia, hatuna agano na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Kila wakati tukisema wapendwa, kurudi kundini, mtu anasema hebu kwanza nikatengeneze, hebu kwanza nikatengeneze kidogo. Unatengenezea wapi Huko yalishakushinda. Kwenye karakana ya kutengeneza ni kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu peke yake ndiye anayeweza akatengeneza hayo yaliyokushinda. Na ndio maana leo umekuwa mzinzi, unaposema ukatengeneza utatengeneza, utarudi utakuwa mvumilivu siku ya wiki la kwanza, wiki la pili, wiki la tatu, wiki la nne unazini na wanne. Kwa nini? Ulitengenezea wapi? Si ndio watu wa Mungu? Tukitengenezea kwa Yesu, Yesu anasema njoni kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Maana yake ukija kwa Yesu, anachokifanya Yesu, wewe ni mlevi, wewe ni msinzi, wewe ni nani, anachukua ule usinzi anaupeleka msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoondoka unaondoka una, lakini kusema utatengenezea huko, nikatengeneze kwanza, utatengenezea huko, utakaporudi unakutana nao huko huko. Si ndi kuliko weka kwa nani wapendwa? Kwa Yesu. Tunapokuja hapa mbele, uje Bwana kwamba Bwana Yesu, nimekuja na vyote. Nimekuja na nini? Na vyote. Hata kama una ilizi umeweka humo, nyofoa. Mwambie na hii ilizi Bwana Yesu nakuja nayo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Uje na vyote, uje na vyote, kwamba Yesu, kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu, nimepita kwa wazee wa kanisa ama sijapita, lakini ninakuja kwako leo mwaka 2025. Ukiona kipo kilicho kibaya cha kukichukua, kichukua ili uniache niwe salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Tuyaache yote tunapokuja kwenye kushiriki meza ya Bwana. Tunapokuja na kushiriki meza ya Bwana, uje na yale yote yaliyokushinda ili umwachie Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wachungaji tuwe tunashughulika kuweka mipango, lakini yote umeshayamaliza na nani? Na Yesu. Sisi tubakie kuweka mipango. Wewe ndoa yako iwe tarehe 5, mje na yule mke wako, wewe iwe tarehe hii, lakini kutengeneza mwe mmetengeneza na nani? Na Yesu. Siku ya leo, siku ya lini wapendwa? Ya leo, ya leo. Ndio maana tumesema leo ni siku ya agano na nani? Na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutamuongoza mtu leo sala ya toba. Leo hiyo kazi hatufanyi. Leo tunatamani Yesu azungumze na kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu azungumze na kila mmoja, kila mmoja aliyoko mahali hapa, Yesu azungumze naye kwa njia ya mwili na damu yake. Karibuni nyote, kwa sababu Bwana ametuandalia. Tushukuru Mungu wetu na Baba yetu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakushukuru sana kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Ni siku ya kipekee sana kwetu katika siku ya leo. Ni siku ambayo umetupa neema ya kusogea mbele zako kama ulivyompa neema Musa alivyopanda kwenye mlima mtakatifu. Halafu baada ya kushuka kutoka kwenye mlima ule, alishuka uso wake ukiwa unang'aa. Bwana Yesu, umetupa neema ya kuingia katika siku ya leo, Jumapili ya leo. Tunatamani Bwana Yesu, tutakapokuwa tumeshiriki mwili na damu yako mahali hapa, tunapotoka mahali hapa, tukatoke tunang'aa. Uweza na nguvu zako zikapate kudhihirika kwetu. Ukuu wako na uweza wako vikapate kudhihirika kwetu. Walio wagonjwa wakapokee uponyaji, ambao wamekosa afya wakawe na afya, ambao wana moyo wa kuhuzunika wakawe na furaha. Bwana Yesu, tunaweka agano jipya tena siku ya leo la kutembea pamoja na wewe. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru.